Engineer Kevin, umejua watu wameongea, lakini kitu nimesikia uchungu kama Wakenya bado tunaongea mambo ya ukabila, na hiyo ndio tunataka kumaliza Kenya hii. Sasa mimi nashindwa kama Mkenya ambayo ni Mjaluo anaongea ukabila ati kwa sababu anapiga serikali, na hii watu ambao mnapiga hao wa Somali ndio wameajiri wa Kenya almost 80% Kenya hii.
Wapi? Wapi? Wapi?
Bwana na wacha niwaambie, wacha niwaambie, wacha niwaambie, wacha niwaambie, order, order, wacha niwaambie hapa, kuna kitu nataka niwaambie hapa, kuna kitu nataka niwaambie. Mimi hii bunge, order nani? Mimi hii bunge niko na application ya watu kama 30 ambao wanataka kazi niwasaidie, lakini wale ambao napelekea hizo bado application yenyu waandike nyinyi kazi ni wale Maoria, Wahindi na wa Chinese. So mimi nataka niwaambie, wewe kama huko kwenda shule tumbafu, wewe kwenda shule. Enda ukaa huko, enda uko huko. Wewe kama ukaenda shule, wewe kama ulishindwa na kumaliza primary, unaongea mambo ya kazi gani hapo? Wacha wale ambayo walienda shule watafute kazi wafanye. Mimi sitakubali siasa ya ukabila kutusi kabila yote hapa. Hawa watu, Oria ni mtu ambaye amesimama na Kenya. Na uchungu ambaye munaongea mambo ya Oria, Oria
Order, order, order.
Ruto alikubali.
Wewe.
Ruto alikubali. Oria sasa ni wa Kenya, tuko na Oria wa Kenya na watapigia William Samoei Ruto.
Wewe, order, wewe.
Wewe nitakugonga kofi.
Wewe. Wewe ujinga yako huko nje.
Sasa kofi na hiyo bagi yako hiyo leo unabeba kama mwendawazimu hiyo.
Wewe. Wewe ujinga yako wewe peleka huko.
Wacha niseme hivi.
Mnyamaze bwana.
Naona hiyo kelele mnapiga, hiyo kelele mnapiga na jua ya omena hiyo, hakuna mahali utaenda nayo. Unapiga kelele na tunataka kusaidia maisha yako. Mimi nataka nikwambie, mimi kama engineer, mimi nimeamua kusimama na William Samoei Ruto. Na sitakuwa na uoga yote kusupport William Samoei Ruto hapa. Nyinyi ni wachache ambao mnapiga kelele. Saa hii serikali ya William Samoei Ruto ako na wafuasi wengi sana. Saa hii wengine wanakuja kupiga kelele hapa ati anakuja kulia pikipiki. Pikipiki tu. Pikipiki. Pikipiki. My friend. Na wewe ni mtu ambaye ulienda shule, ulienda mpaka NYS, ukapass out, ukapata diploma, wala tunakuja kulia pikipiki. Wewe kuna kichwa mzuri. Na juzi uliona pikipiki kiletwa, hata mimi Engineer Kevin nilikuwa na complain. Kwa nini wale wanaenda to State House? Ndio nilikuwa nawaambia,
Yeye hakutaka.
ndio nilikuwa nakwambia mimi sitaki pikipiki. Nilikuwa nawaambia mimi kama Engineer Kevin naambia kwenda State House, wale wakora walienda State House. Alafu walikuwa wanasikia ati mimi nacheza. Wakora ndio walienda State House na William Samoei Ruto ameona hii kitu. Kama wakina huyo kwa sababu Kamau hao ndio walienda State House ndio wanapinga serikali 24/7. Na hakuwa na grupu yote. Hakupewa hata pikipiki. Alafu anakuja kusema ati alipewa na akanyang'anywa. Mimi nataka niwaambie wale walipewa pikipiki. Kama unajua wale kuna wale wanaharibia hii jina na pikipiki uko nayo, tafuta wao watu mdili nao. Hakuna mchezo bwana. Sisi hatutakuwa na uoga yoyote. Tutasimama na serikali. Mimi kama Engineer Kevin sikwenda State House because nilikuwa busy. Lakini mimi nilikataa wale walienda State House because ni wakora kama huyo kina Kamau, hii wakina Mjuku, hii wakina Oria, hii wakina Songa Songa. Hao ni wakora ambao walikuwa State House alafu wanakuja kuharibu jina ya William Samoei Ruto. Sio msikuje hapa ati kusema ati oh, ati mara sijui mara Ruto amefanya kitu gani.
Walienda na ajenda gani?
Ajenda wako nayo. Kazi yao walienda kukula mchele alafu kuja wale hapa. Na hiyo ninaona hapa. Mimi nataka niwaambie my friend, wale wanapinga William Samoei Ruto. Hata nimeona hapa wote. Wale walikuwa wanapinga William Samoei Ruto. Hata nikiwaona hamuna future. Future yenu imeisha. Hamuna future wale wanapinga William Samoei Ruto. Nikiangalia sura yenu hamuna future hata kidogo. Ninyi mnangoja kifo ndio mnangoja hapa. Kama huwezi rudi kwa serikali usaidiwe, wewe enda kufe kwenyu. Na my friend, nimeona wale wanapinga serikali. Wale wanapinga serikali nimeona hapa.
Walishindwa kuenda shule,
Hakusoma.
hawakusoma, so wanabeba ile mkono ambayo itakuja kuwasaidia because hawana barua yote ya shule ambayo atakuja vile hata akikuita, "Leta barua nikusaidie," hauna hata barua class 8. Wewe kama ulio na masomo,
Drop out.
wewe kama ulio na masomo, my friend, wewe ende upige kelele kwenyu, wewe ende ukufe. Wewe umesoma nini wewe? Na hiyo chang'aa unakunywa, ulisema kukula chang'aa. Tunataka wale wale walisema na yule mtu kama sisi, tutasimama na yeye kumundu kumundu.
Yes, siku.
Asante.